Inapokuja issue ya madhabahu ni very sensitive sana. Tumesikia neno linasema Samuel alisikia Mungu akimuita, lakini alimuita kutokea wapi? Alimuita kutokea madhabahuni. Tunapozungumza madhabahu, madhabahu ndio mahali pekee ambapo Mungu huwa anashuka kusema na watu wake. Anashuka kuwatia moyo waliochoka, kuwavika nguvu mpya waliokata tamaa. Hamna mahali ambapo Mungu ni kweli anasema popote, lakini sio kila mahali Mungu anaweza akasema. Huwa kuna specific area ambayo anazungumza. Ndio maana hata kauli yetu tunasema wazi kwenye Matendo 1:8. Yesu anamwambia wanafunzi wake, mkitaka kunisikia na kupokea nguvu, nendeni Yerusalemu. Kwa nini asiongee nao na kuwapa nguvu pale pale alipokuwa anaongea nao? It means it was needed a special area to receive another power to do something that you failed to do before. Am I clear today? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtapokea nguvu, lakini hiyo nguvu sio kwamba unaipokea popote. There are special area to receive power. Na kama unapokea nguvu, kila nguvu unayopokea ina majukumu. Kila nguvu unaoipokea una kazi unaenda kuifanyia. Ukisikia unataka uende kufyatua tofali au kupasua mawe, automatically huwezi ukala chips mayai. Utatafuta vyakula vitakavyokupa nguvu. Na Yesu anasema mtakapopokea hiyo nguvu, mtaenda kuwa mashahidi wangu somewhere. It means hakuna nguvu utakayoipokea isiyo na wito ndani yake. Huwezi ukapokea nguvu kwa mfano kama leo, alafu ubaki mahali hapo hapo. Shida itakuwa sio ya apostle, shida itakuwa ni kwako. Maombi yangu wote tupokee nguvu katika jina la Yesu. Maombi yangu wote tupokee nguvu katika jina la Yesu. Maombi yangu wote tupokee nguvu katika jina la Yesu ya hai. Bible inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Umesoma Biblia na ukashuhudia kuna mahali Yesu alishindwa tu kucast hata demon. Alishindwa hata kufanya deliverance. Lakini akivuka upande wa pili aliweza kufufua hata waliokufa. Nini shida? Manake kuna mahali alipofika wengine wakaanza kumwangalia chini mpaka juu. Wengine wakaanza kusema lakini tunamfahamu huyu, hawezi kuniponya tatizo hili. Listen careful. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Sikutii moyo ukatende dhambi, lakini I'm telling you, ni rahisi sana ukawa na dhambi yoyote ambayo umechelewa hata kuitubia na ukapokea baraka ambayo Bwana ameitaka ije kwenye maisha yako, kuliko ukawa mtakatifu usiyekuwa mtiifu. Sijui naongea na nani? Sijui kama naongea na wewe. Kinachoua upako ulio ndani ya mtumishi wa Mungu ushindwe kufanya kazi kwenye maisha yako, sio kwamba ana ranki ndogo au anahitaji neema nyingine, ila familiarity is killing grace upon the man of God to comes upon you. Kadiri unavyokuwa unamchukulia mtumishi, kumjua sana, kumzoea sana, hata angeenda kufunga mlimani atoke na upako kama wa Musa, hawezi kufanya kazi. Sasa naye shetani ni mzuri sana, ana uwezo wa kuharibu amani yako, ila hawezi kuharibu imani yako, kwa sababu akifanikiwa kulipiga tumaini, automatically imani yako itasheka. Imani yako ikishasheka.
Hakuna kitakachotokea. Ninachokiomba leo hii, dakika 5 ambazo nimepewa, twende kama hatufahamiani ili tupokee kile ambacho mbingu zimetaka. Ambaye amekuja na kaka yake awe kama amjui, aliyekuja na mume wake the same, kila mtu tuwe kama hatufahamiani ili tupokee nguvu itakayokwenda kutusaidia somewhere katika jina la Yesu. Namba 2, altar is a very intelligent and soft touch. Madhabahu iko very sensitive, kwa sababu madhabahu inapofanya kazi na wewe, inafanya kazi na moyo wako, sio na akili zako. Naongea na wewe, naongea na wewe. Wingu limeanza kuchange sasa. Tulipokaa hapa, madhabahu itafanya kazi na moyo wako wewe, sio na muonekano wako. That's why the Lord says, anamwambia Samuel, nataka nikuonyeshe who the king kwenye nyumba ya Yese. Kwa nini anasema moyo wangu umependezwa na moyo wake, sio appearance. Sisemi usipendeze, pendeza sana. Amen. So grace kutoka kwa Mungu ndani ya mtumishi wa Mungu itafanya kazi au itaamua kulingana na moyo wako, sio kulingana na muonekano au na akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la tatu ambalo ninalo, sijui kusoma, ila najua kuna sehemu kwenye Biblia, kitabu cha Yohana, ambaye anajua kusoma anisaidie. 5:1 mpaka 9. Mungu atusaidie kila mtu apokee vile ambavyo mbingu zimekusudia. Yes, Baba.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliyokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda nayo. Ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ili neno lako. Yohana alipopata neema ya kuona ufunuo, kitabu kikashindwa kufunguliwa. Malaika akasema, yupo simba wa kabila ya Yuda, atavunja mihuri. Bible inasema kurasa ya kwanza ilipofunguka kuna vitu vilionekana. Haya ni maneno yako. Hapana ajuae zaidi, tunajua imeandikwa mene, mene, tekeli na peresi. Lakini nini kinamaanisha katika mene, mene na peresi hatufahamu. Utuinulie Roho Mtakatifu kama ulivyomwinulia Belshaza Danieli, aseme ndani yetu siri iliyo ndani ya maneno haya. Utusaidie watoto wako na watumishi wako, tuondoke na nguvu mpya katika jina la Yesu. Amen. Anasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Naomba hili neno sikukuu na Yerusalemu vikae kwenye ufahamu wako kwamba kwa nini vilifanyika Yerusalemu. Anasema na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo, na hili neno pia make sure unali underline. Anasema na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika liitwalo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano au nguzo tano. Na ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Aina ya wagonjwa ni hawa: kulikuwa kuna vipofu, viwete na waliopooza. Wakifanya nini? Biblia inasema wakingoja maji yachemke. Maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliye wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake wote aliopata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Na Yesu alipomuona amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila kuna wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Yule mtu 9. Yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato. Na hili neno pia uliunderline, kwa sababu kama mwandishi ingetosha tu kusema alipona, ila mpaka anamwambia ilikuwa ni Sabato, maana yake kuna mjadala. Amen. Kama ambavyo leo kuna muujiza Mungu ataufanya kwa mtu, alafu siku utakayotoa ushuhuda unasema ni siku ile ambayo kulikuwa kuna mtoko wa Roho Mtakatifu. Ikatokee hivyo katika jina la Yesu. Ikatokee hivyo katika jina la Yesu. Anasema nayo ilikuwa ni Sabato. Ninayo imani na uhakika kwamba kuna kamuujiza Mungu atakafanya, na kumbukumbu kwenye ufahamu wako utasema ulikuwa ni mtoko wa Roho Mtakatifu. Tunaamini. Wangapi tunaamini? Wow. Biblia inasema hivi, huko Yerusalemu kulikuwa kuna sikukuu. Yesu naye alienda kwenye hiyo sikukuu. Allow me to explain verse after verse. Israeli wana sikukuu 7 ambazo kwenye Walawi imeandikwa to shortlises. Mungu amewapa milele na milele kwamba watazikumbuka sikukuu hizi na zitakwenda kufanyikia Yerusalemu, hazitafanyika sehemu yoyote. Sikukuu 7. Moja wapo ni Passover, Pasaka lazima ifanyike Yerusalemu. Sikukuu ya mikate isiyochachwa lazima ifanyike Yerusalemu. Yaani kokote utakakokuwa, ikifika mwezi wa 12, panda gari moshi Arusha. So ni sheria ambayo Mungu ameweka vizazi na vizazi milele kwamba katika sikukuu 7 hizi kokote Mwisraeli atakakokuwa lazima atoke aje Yerusalemu. So Yesu miongoni mwao naye akajumuika ndani. Mstari wa pili unasema kulikuweko na birika linaitwa Bethesda.
Kwa Kinyakyusa tunasemaga Besaida, lakini Waebrania wanasema Bethesda. Maki hili neno Bethesda linamaanisha nyumba ya huruma au nyumba ya rehema, the house of mercy. Kwa hiyo wao wanasema ninakwenda kwenye nyumba ya rehema, sisi tunasema Bethesda. Make sure una underline, tukianza kuflow tunakuwa tunaelewa hili jambo. Tatu, anasema kwenye hilo birika palikuwa pana mlango wa kondoo. Naomba na hili nalo ulipigie mstari. Tunajua kuna milango 12. Sababu ya watumishi wa Mungu siwezi elezea yote, tunafahamu kulikuwa kuna milango 12. Mlango wa kwanza kutengenezwa ulikuwa ni mlango wa kondoo, na hapo wanapitaga kondoo wa sadaka tu. Na mlango huu aliufanya restoration Nehemia alipoenda kujenga nyumba na makaburi ya baba yake. Akafanya restoration. Na hapa hapajaandikwa tu kwa sababu mwandishi amechoka, ina maana kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema palikuwa na mlango wa kondoo, na penye mlango ule ule wa kondoo kulikuwa kuna mtu. Acha wale watu wengi, acha vipofu, acha viwete, viziwi, achana nao. Anasema kwenye lango la kondoo kuna mtu ambaye alikuwa hawezi kwa miaka 38 kwenye lango la kondoo, sio kwenye birika la Bethesda. We must read it very carefully. Sasa huyu mtu alikaa kwenye lango la kondoo. Namba 5, 4, unapomaki story Yerusalemu, ukimuuliza Yesu utakapokutana naye, kulikuwa ni kama kwa kina Pastor Hilda, ndo Uchagani, ndio mahali ambako mama yake Aimini Bikira Maria amezaliwa. Kwa kulikuwa ni kwa bibi au ni kwa babu. Amezoea kwenda Yerusalemu akiwa na miaka 2, 3, 4, 5, sijui tunaelewana. Kwa kuna watu anawafahamu, anawaita kwa utani mjomba, anawaita majirani, lakini wakati huo anakwenda alikuwa mtu wa kawaida, wa kawaida kabisa. Hajui hata kusema baba yetu uliye mbinguni, hajui hata jinsi ya kufa, hajui. Alikuwa mtu wa kawaida, kama ambavyo Pastor Hilda anasema siku naingia Victorious Church nilikuwa mtu wa duniani kabisa. So akienda wajua akatoto kama Mariamu. Kwa Yesu anamfahamu yule mgonjwa toka akiwa mtu wa kawaida, hajatambulishwa na Yohana wala hajatambulishwa na mbingu kwamba Yesu ni nani. So wanamfahamu tu ni mjukuu. Bwana Yesu asifiwe. So Bible inasema Yesu akijua hali alionayo, sio kwamba alijua kiroho. Bible haijasema alijua kiroho, alijua physically kwa sababu yalikuwa ni mambo ya kijijini kwao. Anamfahamu yule mtu toka akiwa mdogo kwamba ni mgonjwa. Anamfahamu yule mtu toka akiwa hajui lolote kwamba ni mgonjwa, mpaka Yesu anapokea wito, yule mtu bado ni mgonjwa. So this time Yesu anapokwenda Yerusalemu, aendi kama anaenda kwa bibi tena, anaenda akiwa amevaa mamlaka na nguvu za Roho Mtakatifu. Anaenda akiwa anajua kabisa kwenye familia, ukoo wetu, kijijini kwetu kuna waganga, kuna machifu. Anaenda akiwa na historia, lakini this time haingii kama mtu wa kawaida. Yohana ndiye anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu. Usisahau kwenye mstari wetu anasema mahali pale palikuwa pana mlango wa kondoo.
Niongee na watu. I want to change the atmosphere. So Yesu anapopita mahali pale, apiti kama Yesu tena, apiti kama mwanakijiji. Anaenda kama mwanakondoo na anapita kwenye mlango wa kondoo. Anapofika anamwambia, mbona uko hapa? Anamwambia, naomba nikwambie kitu fulani kuhusu mji huu. Mahali hapa pana tabia moja. Unaliona birika lile, lile birika ndani lina maji, na malaika huwa anashuka anayatibua maji. Akisha kuyatibua, wa kwanza kuingia anakuwa mzima. Ukishika nafasi ya pili hauwi mzima. Sharti ushike nafasi ya kwanza. Unaelewa maana yake? Life is competition. Life is competition. Maisha ni vuta ni kuvute. Kwa sababu anasema tunaweza kuwa watu 100 hapa, ila anayetafutwa ni mtu mmoja tu atakayekuwa wa kwanza kuelewa nini Roho Mtakatifu anasema, huyo peke yake ndio anaponywa. Na hata leo atakayeelewa ninachofundishwa ndio huyo huyo aliyekusudiwa. Maombi yangu kwa wewe katika jina la Yesu aliye hai. Maombi yangu kwa wewe katika jina la Yesu aliye hai. Nasema kwa wewe katika jina la Yesu aliye hai. Yesu akasema, oho, ndio tabia ya hapa. Anasema yes. Akasema kingine, akasema malaika akishuka mahali hapa huwa hana time na mtu. Naipenda Biblia, sijajua, lakini Kinyakyusa imenyosha. Imesema the angel. Lakini sehemu zingine zote inasema the angel of the Lord. Lakini huyo haijasema ni malaika wa wapi. Imesema tu malaika anakujaga. Haijasema ni malaika wa Mungu au ni wa shetani. Imesema tu malaika, full stop. Na huyu malaika akishuka hana story na mtu. Hakuna cha Bwana asifiwe, hakuna pole, hakuna umependeza. Yeye akishuka hana habari na mtu, anatibua maji, anaondoka. Umefanikiwa kuingia, hujafanikiwa, utajua wewe. Today ukae wa kwanza katika jina la Yesu. Tunaposema neno hili, kuna vitu vianze kupiga kelele kwenye maisha yako, alafu ukae wa kwanza. Mungu haoni ajabu hata mngekusanyika 3,000 kumponya mtu mmoja. Mnaweza tukawepo tuko wote hapa, lakini anatafuta dada mmoja, mama mmoja, baba mmoja tu, ili Bwana ajitwalie utukufu. Lakini Paulo anasema mimi nataka wote tu wa Kristo. Na mimi nasema wote tukabebe shuhuda. Waliotoka Morogoro wakabebe shuhuda kwa jina la Yesu aliye hai. Waliotoka Kenya wabebe shuhuda kwa jina la Yesu aliye hai. Waliotoka Dodoma shuhuda zikawe huko kwa jina la Yesu aliye hai. Na Watabata pia shuhuda zikawe katika jina la Yesu. Na sisi Wapugu shuhuda zikawepo kwa jina la Yesu aliye hai.